Game of love now. Hii ni game of love now.
Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Mbona umekaa hapo unatia huruma? Dada, yaani natakiwa uchangamke mjini hapa. Sio umekaa hapo unamsubiri Vaito mwenyewe. Unajua huko yupo na nani? Aya, unajua anafanya nini? Kwa changamka, jiongeze, tafuta kabwana kadogo, kawe kana kizi mambo yako. Punguza sauti.
Huwezi jua, labda Benatuto yupo chumbani kwake. Akitusikia je? Italeta picha gani?
Ila mimi nilikuwa naongea tu kama masiara. Ukiona kama ushauri wangu haufai, sawa, utakuja kunishukuru baadaye lakini. Vipi kivuga wangu yupo?
Mi sijui kama yupo au hayupo. Si unajua Manizo hapendi kushinda hapa.
Kivuruga wangu. We Kivu.
Yeah. Oh.
We. Sogea. Njoo huku. We chula. Kwa nini unataka kurukaruka mbele yangu? Eh? Simba wa mtaani nimerudi sasa. Vipi kunimisi? Eh? Usiogope mama mtu. Ngoja nifike hivi nikatoe nuksi. Nitawarudia kuwapa hai. Afu mwambie mwenzio ni mwamisi sana.
Unajua Vanessa, mapenzi yanahitaji nguvu. Mapenzi yanahitaji mtu awe na amani, afanye kitu kwa kadri anavyotaka yeye, lakini sio kwa kutumia nguvu. Sababu ya kukufuata mimi hapa sio kwamba nina mpango wa kukuchezea au kukufanyia mambo kama waliokufanyaga huko nyuma.
Mimi na true love juu yako. Nataka niishi na wewe. But kwa now nipo kujiandaa ili nikikusogeza karibu yangu tuishi maisha yale ya ndoto yako. Yale ulikuwa unayataka uyaote hata ukiwa mdogo vipi. Sasa saizi utaenda kuyaishi. Pia kwa muonekano wako huo, mwanao ni mzuri. Haukustahili kuishi haya maeneo. Wewe unatakiwa uishi mjini. Alafu kae kwenye gari, siti ya kushoto kule, mimi na drive kulia. Si unaona? Ni kiss basi my love.
Hivyo Vanessa unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukulia? Yaani muuni najinyima kula na kufanya unapendeza unang'aa mtaani. Alafu unakuja kusimama na hao vibompoli wenzio humu babani. Au sio? Fezea. Sio? Eh? Na wewe Lucy, hata wewe pia ni mke wangu vile vile. Kwa sababu ninatembea mimi na rafiki yako wewe. Na unamruhusuje wewe anasimama na vibompoli wenzio humu babani? Eh? Shem, mimi ni katili. Mimi ni katili na roho mbaya. Yaani mimi nina roho mbaya.
Mungu wangu, Kivimbi amerudi huu mtaa. Sasa tutaona huu mtaa.
Sweet. Umeona nini? Unajua ukiniona kuwa mbaya wewe.
Yaani wewe haunipendi. Haiwezekani mimi nije kwako nisikukute. Alafu nakutana na watoto huko barabarani ndo wananileta huko.
Oh my sweet. Nitoka pale nyumbani nilikuwa najisikia vibaya kweli yani. Nikaamua nije huku kidogo kwenye kaupepo nibarizi. Si unajua tena.
Sawa. Lakini mimi mwenzako nilikumisi. Alafu wewe haukuwepo nyumbani. Kwa hiyo nimejisikia vibaya.
Unajua wewe ni mzuri sana my love. Mungu kakupendelea sana.
Yaani wewe ukianza kusifia, yaani huwa haumalizi. Hivi unajua usiku wa leo nimelala na koti. Mpaka nikajikuta na miss penzi lako.
Jamani.
Hivi tunaweza tukarudia tena?
Wewe hapa?
Ndio. Yaani mimi nikiwa na wewe nashindwa kujizuia kabisa.
Bena Toto, hili swala linaloendelea naomba lifike mwisho, kwa sababu hiki kinachofanyika ni makosa makubwa sana.
Hasa kati ya mimi na wewe, nani alimwanza mwenzie baby?
Mimi sio bebi wako wewe. Hebu jiheshimu. Hivi wewe unatambua ni maumivu kiasi gani ninayoyapitia? Unafikiri nilifanya vile kwa kupenda? Mimi nilifanya vile kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, na wewe ndio ulikuwa msaada wangu. Sasa nisingefanya vile, mimi ningekufa. Ndio, nakubali nilifanya makosa, lakini nilifanya makosa kwa ajili ya kujisaidia mwenyewe. Hivi ungekubali kaka yako anaishi kama sio mwanaume, anaishi kama mwanamke? Hakuna thamani ya mwanaume kuoa ikiwa jogoo hapandi mtungi. Hebu fikiria wewe ungekuwa mimi, ungefanyaje? Alafu njia ya msaada ni lazima utembee na mdogo wako. Ushatoa msaada, inatosha. Sasa kwa nini unaforce mambo mengine yaendelea wakati unajua kabisa ni makosa? Wewe ni damu yangu. Au unataka nife sasa? Unataka nife?
Kaka, usilie basi, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kukaa mbali na hili. Maana mimi nilijua tuna enjoy, ndio maana nilikuwa nataka kukaa karibu na wewe.
Sijawahi furahia hiki tunachokifanya. Sijawahi furahia hata mara moja. Na yote ninayopitiaga mimi ni maumivu. Lakini nitamshukuru Mungu endapo utakuwa umenielewa, kwa sababu utakuwa umetua mzigo mkubwa sana. Naomba uende nyumbani na usimwambie mtu kama umeniona.
Kakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, basi fanya mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo,